Pursuing your godly vision. Pursuing ni nini? Ni kufuatilia ndoto yako. Amen. Genesis 15 verse 1 and 2. Tunaweza simama tunaposoma neno. Genesis 15 verse 1 and 2. Tasoma tu hilo neno as we pursue our godly vision. You can give us in English. Give us in English version. English version, Genesis 15 verse 1 and 2. But Abraham said, "Sovereign Lord, what can you give me since..." Oh, my God, my God. My God. After this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. "Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward." Verse 2. But Abraham said, "Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless? And the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus." May the Lord bless his name in Jesus' name. Tunaweza keti chini kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Pursuing your godly vision. Can you say pursuing your godly vision? Say louder.
Pursuing your godly vision.
Kufuatilia ndoto yako ama maono ya Mungu ndani yako. This is Abraham and this is the first vision in the Bible. Hii ndio ilikuwa maono ya kwanza in the life of the history of man. God comes and speaks to Abraham. Mungu anakuja kutembelea Abraham na maono. And this vision follows Genesis 14. Tunajua ya kwamba kulikuwa na vita kidogo na a lot of confrontation. Na Abraham alikuwa anaogopa kwa sababu ya maisha yake. Tunajua ya kwamba Genesis 14 follows in the category of the time Abraham alikuwa na mke mzuri sana anaitwa Sara. Semeni amen. Na siku moja akadanganya ya kwamba Sara, aseme Sara ni sister yake. Na Abimelech alikuwa amemchukua aweze kumfanya mke wake. Lakini Mungu akamtokea usiku akaambia Abimelech arudishe mke wa Abraham kwa sababu si mke wake. Na Mungu karibu amwadhibu kwa sababu alikuwa amechukua mke wa Ibrahim ambaye ni Sara. And Sarah was so beautiful. Can I hear amen? God recognizes beautiful women even in the Bible. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham alikuwa anahofia maisha yake, anaweza uawa. That's why akasema, akaambia Sarah aseme, "You are my sister," for the sake of protection. Now the Lord is coming to Abraham after all this. After all this happened in the book of Genesis 14, after all this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. In a vision, hallelujah. Kwa maono, akamwambia, "Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward." Wakati tunafuata ndoto zetu, I said in the first service, it is very important for us to know that fear can hinder our vision. Can I hear amen? Uoga unaweza zuia maono yetu. And that's why God is telling Abraham, "Do not fear. What I am about to show you, Abraham, make sure you remove fear from your life." Can I hear a better amen? Now, fear is an enemy to every, every vision. If you want to realize your vision, and if you want to follow and pursue your vision, you must remove fear in your life. Hallelujah. Lazima uondoe uoga katika ndoto yako, kwa sababu uoga ni adui wa maono. Uoga utafanya ukose kufika kule Mungu anataka ufike. So the Lord is telling Abraham, "Do not be afraid. I am your great shield." Namba moja, anamwambia ya kwamba after these things, ni kumaanisha ya kwamba the word of the Lord came to Abraham. Anamwambia ya kwamba mimi Abraham, usiogope, mimi nitakuwa ngao yako.
Sema amen. One of the things you need to realize, wakati Mungu anataka kutimiza ndoto yako katika maisha, lazima uondoe uoga na ujue ya kwamba chochote Mungu amekupa atakitimiza katika jina la Yesu. Si useme amen. Na nimetumwa kusema God is protecting you until you receive your vision. Mungu atakulinda mpaka atimize maono yako. I'm expecting a better amen in the house. Nimesema Mungu atakulinda mpaka utimize ahadi yako. Chochote Mungu amekuonyesha. He is telling Abraham, I am about to bless you. Make sure you remove fear. Praise the name of the Lord. Your reward shall be great. That is what vision does. People who are following and pursuing their vision, they must look ahead and not behind.
Amen.
I don't know whether I'm communicating. People who want to pursue their godly vision, they must look ahead and not behind. Lazima waangalie mbele, waache kuangalia nyuma, kwa sababu nyuma hakuna kitu kizuri kiko huko. Amen. Mbele mambo iliyo mazuri yako mbele. Kama kuna baraka haiko nyuma, iko mbele. Kama kuna maono iko mbele, haiko nyuma. So you must have a bigger picture in your life as you pursue God vision ambao Mungu amekupa. Ujue ya kwamba maono yale Mungu amekupa ni yako na itatimia. Uifuate kwa imani ukiondoa uoga. Sema amen. The Lord is telling Abraham, I shall be your shield, meaning I shall protect you. Praise the name of the Lord. I shall protect you. Ngao kazi yake si ni kulinda? Si mnijibu?
Yes.
What is the work of the shield? To protect. Now God is telling Abraham, I am your great shield. I will protect you until the time the vision comes to pass. So one of the things we need to realize as we pursue our vision, it is that our vision is valid. Our vision is protected. Our life is safe, both spiritual and physical. And it shall come to pass because the Lord will guard and protect us until we get our vision in Jesus' name.
Amen.
He's telling Abraham, I'm your shield. Can I hear amen? I am your shield. I came to say, God is your shield. I say God is our shield. He shall make sure he protects us until the very end. And we are safe in his hands. Can I get a better amen?
Amen.
We are safe in the hands of God. I say we are safe in the hands of God. He shall protect us from every powers of darkness. He shall protect us from every attack of the enemy until he fulfills our vision. He's telling Abraham, do not be afraid. I will protect you. I'll make sure I take you to where I say I will take you. Because I cannot change, I cannot lie, and I cannot fail. I'll make sure you are safe. God will make sure you are safe. God will make sure you are safe until the time of realizing the dreams comes. Pursuing our godly vision. How do we pursue our godly vision? By praying and being led by the Spirit. That's why God is telling Abraham, I will direct you. I will make sure I guard you. I make sure nimekulinda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. As we pursue our vision, God will protect us.
Give us direction. God will make sure tumefika salama katika ndoto zetu, na hakuna ndoto itakosa kufika katika jina la Yesu. Can you say amen? Anamwambia fear not, usiogope, kwa sababu watu wanapoogopa wanatupa mwelekeo. Hallelujah. God assures Abraham that obedience and faith will not go unrewarded. Anamwambia, I am your great reward. Hiyo ni kumaanisha tunapoendelea kufuata ndoto zetu, tujue ya kwamba Bwana ndio atakayetupa chochote tunataka. Yeye ndio ako na jibu la maisha yetu. Yeye ndio ako na jibu la chochote tunahitaji, na atafanya maisha yetu kufika kule anataka ifike katika jina la Yesu. Hallelujah. He is our reward. Chochote amesema atatupa, atatupa. Chochote amekusudia tutapata, tutapata. He is our great reward. He is telling Abraham, I am your great reward. I will continue maintaining my promise to you, Abraham, until the time I bring it to pass. Can I hear amen? Hallelujah. God is the giver of what we desire, and what we see shall manifest. Chochote tumeona katika ulimwengu wa kiroho ita manifest katika physical, lakini lazima tuiangalie na tuiweke mbele katika maisha yetu. Tunapofuata maono yetu na ndoto zetu, tuamini ya kwamba itakuja kufika katika jina la Yesu. Siseme a better amen. One of the preacher anaitwa Joel Osteen alisema ya kwamba kama kuna ahadi Mungu amekupa katika maisha, put something in front of you. Can I get a better amen? To remind you about the promises of God. Kama kuna ahadi Mungu amekupa, weka kitu mbele yako, either kwa nyumba yako ama kwa maisha yako mahali ya kukukumbusha kile Mungu amekuahidi. Ili unapoendelea kumkumbusha, unamkumbusha kulingana na neno lake ya kwamba God, you promised me this. Put something in front of your vision. I say put something in front of your promise. Reminding God that this is what God uliniahidi katika maisha yangu na utanipea katika jina la Yesu. Anasema he is a God of reward. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nipigieni mkono katika jina la Yesu. He is a God of reward. He reward his people. Anapea watu wake chochote wanataka, na si tu mahitaji yao. Hapana, ni zaidi ya mahitaji. He is a God who rewarded Abraham, hata kama alingoja kwa muda mrefu. Finally it came to be because as people of God, as they pursue their godly vision, one day vision will talk. Maono husema, maono iko na sauti, maono huongea na inaongeanga sana. Haleluya! Kila maono husema, na wewe ushike ukimbie nayo, siku moja itafika. And I hear God speaking to Abraham the way he is speaking to us today. Tusiogope, he is our great reward. Can I hear amen? Tusiogope, he is our great reward. He will reward us. Kwa sababu kazi yote ya kufuata ina zawadi. Hauwezi fuata, hauwezi amka, hauwezi omba, hauwezi soma neno, hauwezi fuata Mungu katika njia zake akunyime baraka. Chochote unafuata kita manifest katika jina la Yesu. Can I get a better amen? So if God is our shield, he has assured us for protection. Ametuahidi ulinzi. No time before your vision materialize. I expect In the house. Hivyo ni kumaanisha hata kama kutakuwa na attacks za shetani, hazitafaulu katika maisha yetu mpaka ndoto zetu zitimie katika jina la Yesu. May God keep you safe until the time your vision will come to realize in Jesus' name. That is the assurance God is telling Abraham. As he pursued the vision God has given him, he is telling him, I am your great reward. God assures Abraham that through obedience and faith, he will not go unrewarded. Hatatoka mikono mitupu mikononi mwa Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anatuambia adhuhuri ya leo, hatutatoka mikono mitupu mikononi mwake. Nimesema hatutatoka mikono mitupu mikononi mwake. Tunapoendelea kufuata maono yetu ambayo Mungu ametupa, which is spirit led, which is divinely given. It is God who has given us that vision. One day he shall reward us and we shall not go empty handed in his name, in Jesus' name. Though it has not yet materialized, it shall come to pass. Especially wakati wa Mungu ukifika, ndoto yote yake itafika. Ndoto yote Mungu ametupa itafika. So kazi yako ni kufuata ndoto na maono yako kwa imani na kwa kutii. Can I hear amen? We pursue our God-given visions through obedience and faith. That's the way to follow and to pursue our vision. Abraham obeyed God and he was called the father of nations. He had faith that God is not a liar. What he promised, he shall manifest. What he said, he shall do. Can I hear amen? Chochote Mungu ameahidi katika maisha yetu kitatimia, na kitatimia wakati wake ukifika, kama sisi tutaendelea kutii Mungu na kuwa na imani. One of the things I pray for you this afternoon, do not lose your faith. I said do not lose your faith. Because if you lose your faith, your vision will not come to pass. We pursue our faith, our vision through faith and being obedient to God. Can I hear a amen in the house? Imani na kutii ndio wimbo na silaha ya kufuata ndoto zetu. We see Abraham, a father of faith, pursuing his vision through faith and obedience. He was a very obedient man. Hata wakati Mungu anamwambia atoke kwa nchi yao aende katika nchi ile Mungu atakayomuonyesha. You know what? Vision gives direction. Maono hupeana njia. Maono hupeana mwongozo. Praise the name of the Lord. Maono hutengenezea watu barabara ya kufika kule Mungu anataka wafike. Kama wataambiwa watoke waende, watii, watafika kule Mungu anataka. Siseme amen. We see Abraham obeying. Kwa sababu maisha ya Abraham, you know what? God had to separate him with his people, with his father, with his siblings. Kwa sababu madhabahu ya kwao, Terah, the father of Abraham, was an idol worshiper. Can I hear better amen? Vision calls for separation. Hallelujah. Vision calls for separation. Kuna vitu utaachana nazo kama unataka kufikia ndoto na maono yako. Hallelujah. Kuna watu utaachana na wao. Kuna marafiki utaachana na wao. Hallelujah. Kwa sababu Mungu akikwambia toka, hakwambii utoke, anakuambia wewe peke yako utoke. And that's why we say in the morning, this vision Mungu amembariki. Your vision carries your blessings. I say your vision carries your blessings. Once you follow and obey God, you shall finally reach where God wants you to be in Jesus' name. With vision gives direction. Hiyo maono yako itakupa njia ya kufika kule Mungu anataka. Siseme amen. Bora tu usitoke kwa barabara ya Mungu, utafika kule Mungu anataka. Shida kubwa ile itatuingiza kwenye mtego mkubwa ni kutotii vile Mungu amesema, kuwa lazy katika kazi ya Mungu, kwa sababu watu ambao wanafuata hawakai chini, wanatembea. I don't know whether you connect with me. Mtu ambaye anafuata si anatembea, anatembea ama ameketi, amelala, anakula. Amen. Pursuing si kufuata. Daudi anaambiwa na Mungu, pursue and you shall overtake and recover. Hivyo ni kumaanisha kama unataka kupursue your vision, you must be doing something. Can I hear amen? You must be doing, see, not just sitting idle. Hapana, you must be engaged doing something. Praise the Lord. Because vision gives direction. As you pursue your vision, you are going towards where your vision is. That's why we say it is from vision to victory. Can I get a better amen? Ni kutoka maono mpaka ushindi. Kama utafika kule Mungu amekuonyesha, you must be walking. You must be working. You must not be lazy. In the things of God, hizo ndizo zitafanya matirio yako na maono yako ifike katika jina la Yesu. Hallelujah! Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. People who are active, watu ambao wako na bidii watafika kule Mungu anataka, kwa sababu Mungu hatumii watu wazembe katika huduma. Hallelujah. God is telling Abraham, toka kwa watu wenu mpaka uende kwa nchi ile nitakao kuonyesha. Utakapofika huko ndiko nitakapokubariki. Na anamwambia hata ukienda usiogope, I am together with you. I will give you protection. So what God does when we are pursuing our vision, He assures protection. He is not going without us. He is going with us. Can I get a big amen? Anatembea na sisi. Inua mkono wako, sema Mungu anatembea na mimi. Unapotembea kufuata maono yako, Mungu anatembea na wewe. Amen. Anakushika mkono kukufikisha mahali ambapo amekuonyesha. That's why nimesema vision gives direction. As you pursue your vision, finally utafika kule Mungu anataka. Finally utaona kile Mungu alikuahidia. Can I get amen? I'm about to finish because my time is so, so much going very fast. Jambo la pili ambalo nakuja kumalizia nalo, ukiwa na maono na unafuata maono yako, utakuwa na confidence kuongea na Mungu. Siseme amen. You have confidence to speak with God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You shall have confidence to speak with God na kumuuliza maswali wakati mambo itakaa ngumu. Abraham anamuuliza Mungu, verse 2, utanionyesha ishara gani? Kwa sababu nimekaa bila mtoto hii miaka na nimezeeka, na yule mtu atanirithi anaonekana ni huyu anaitwa Eliezer wa Damascus. What sign will you give me, Lord? Since I don't have children. Now you tell Am a father of great nation. I am a father to generations. What proof will you give me? Praise the name of the Lord. What proof will you give me to show that surely you bless me and I will become the father of nations? Bwana Yesu asifiwe. Wakati maono yako umeanza kukimbia na as you pursue your vision na umeelewa vizuri, clarity, umeiona vizuri, ndio hii, uifuate katika maandiko na katika neno la Mungu na katika roho na imani na maombi, utakuwa na ujasiri wa kuuliza Mungu maswali. Can I hear amen? Abraham is confidently going to God and asking, when will this happen? And then verse chapter 15, ukisoma pale chini utaona now God is communicating well with Abraham na kumwambia this is what will happen, ABCD. Hii ndio itakaofanyika ABCD, na utajua hakika nitakubariki wakati umefanya ABCD. Abraham was very obedient. Pale chini Biblia inasema ya kwamba wakati aliuliza maswali mengi na Mungu akamwambia usiogope, niko na wewe na nitakufikisha hiyo ndoto kwako. The Bible says when Abraham pushed his vision so much, can I hear amen? Wakati alisukuma maono yake sana na akataka kujua ni nini itakapofanyika, the Bible says God told him, offer to me a sacrifice. Si useme amen? Nitolee dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia nitolee dhabihu, wanyama uwachinje na uwakate mara mbili mbili, utandaze madhabahu, lakini ndege wa angani usiwakate mara mbili. All other animals cut it into two pieces. Praise the name of the Lord. Kama unataka kuhakikishwa ya kwamba na kupewa hakikisho ya kwamba I will fulfill what I have said to you, prepare to me an offering, prepare to me a sacrifice. Enda chinja, kata kata mara mbili, tandaza kwa madhabahu. Na Biblia inasema Abraham was very obedient. Ukitii maono yako itatimia. Nimesema ukitii maono yako itatimia. Shida kubwa ni ya kwamba we lack obedience, and disobedience is as a sin of witchcraft. The Bible says so. Kutotii ni kama dhambi za uchawi. So Abraham was very obedient. Wakati Mungu anasema, anamwambia nitolee dhabihu, anaenda haraka, anatandaza madhabahu, anachinja, anakata kata mara mbili. He is very serious and keen to follow instructions. Can I get amen? He follow instructions, meaning he is a very obedient man. So kama unataka kufuata ndoto yako, lazima ukuwe mtu ambaye ni mtiifu sana. Anatengeneza dhabihu and he offered the sacrifice to the Lord, and then he guarded the sacrifice. Akalinda dhabihu ya Mungu, akalinda maagano yake na Mungu mpaka jioni. Biblia inasema when he offered the sacrifice to God, he guarded the sacrifice until evening. Can I hear amen? Mpaka jioni. Ndege wa angani na tai walikuja kuvamia madhabahu, walitaka kuchukua nyama waende nayo, but he was very aggressive to guard the offering. Hatakubali nyama ichukuliwe, kwa sababu kama nyama moja ingechukuliwa na tai, hiyo dhabihu yote ingekuwa ya bure. Can I hear a better amen? So he was very aggressive. He guarded the offering. He guarded the altar by chasing away every kind of evil, every kind of enemy that could attack the offering. Hallelujah. As we pursue our vision, we must honor and guard God's sacrifice in our life in Jesus' name. Lazima tulinde madhabahu ya Mungu. Si useme amen? And the Bible says akalinda madhabahu mpaka jioni, kupiga tai, akienda pande hii, pande hii wamekuja. So he was a very busy man chasing eagles this side and the other side, ili achunge madhabahu ya Mungu isikuliwe na tai. Na Biblia inasema Mungu akakaa mpaka jioni bado hajakuja. Lakini Biblia inasema jioni ilipofika, Abraham akapatwa na usingizi na giza ikaingia. The whole day aliishi pale akilinda madhabahu. Lakini jioni ilipofika, Biblia inasema ya kwamba wakati Abraham alikuwa ameshikwa na usingizi, was because of he became tired because of guarding the sacrifice. He slept because he was very tired. The Bible says, wakati wa jioni jua limetua, kumekuwa na giza, fire from heaven came. Hallelujah. Moto kutoka mbinguni ukakuja ukaramba madhabahu yote ya Abraham. Naye Mungu akamwambia, hivyo nimeramba madhabahu, nimeikubali, hivyo ndivyo nimekubali dhabihu yako, na maono yako itatimia, na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Praise the name of the Lord. Wakafanya agano na Mungu. That's the first covenant of Abraham and God. The Bible says Abraham became confident ya kwamba God will surely do whatever he has said in my life. Tunapofuata madhabahu, I mean maono yetu, as we pursue our vision, we shall have confidence along the way, kama tutakuwa waaminifu na kama tutakuwa watiifu na kama hatutachoka kungojea Mungu. Nimesema usichoke kungojea Mungu. Nimesema usichoke kungojea Mungu. Hata jioni ikifika atakuja. Hata giza ikikuja atakuja. Hallelujah. Don't get tired of waiting upon God. If God has shown you, He has it for you, and it shall come to pass. Can I get a better amen? Can I get a better amen? Watu ambao wanafuata maono yao kwa Mungu lazima wakuwe na ushirika mzuri na Mungu. Hii ndio namaliza nayo. You must have a good fellowship with God. Praise the name of the Lord. Lazima ukuwe na ushirika mzuri na nani? Lazima ukuwe na ushirika mzuri na Mungu. Usiwe mtu wa hapa na pale. Hapana. God doesn't bless the double dealers. The double-minded man will get nothing from the Lord.